Ninashukuru sana leo kupata fursa ya kuingia katika space hii ambayo sasa hivi tunaliita ni Bunge la Wananchi kwa kupitia Maria Space. Nakumbuka mara ya mwisho nimeingia huku ilikuwa mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 4 nafikiri, ndio nilikuwa nimetoka kijijini na nililalamika sana kuhusiana na ushiriki wa wananchi katika kujenga nguvu ya pamoja ili kuweza kutetea na kudai haki zao na kushiriki kikamilifu katika kujenga nchi yao. Nikawa nimeeleza kusikitishwa kwangu kwamba kwa kweli naiona hatima ya Tanzania ikiwa sio nzuri, kwa sababu vijana ambao tunawategemea washiriki sana katika kujenga mustakabali mzuri wa taifa wanakuwa wako wanajishughulisha na mambo mengine kabisa ambayo hayajengi nchi yao. Wanaangalia tu labda mpira, wanaangalia mambo ya sinema, wanaangalia mambo ambayo mengine hata sio ya kuangalia mchana, wako busy nayo. Lakini baada ya na kwa muda wote huo nimetumia muda mwingi sana huku Maria Space nasikiliza, sizungumzi, nimekuwa sizungumzi nikisikiliza vijana wanavyochangia hoja. Naomba nikiri kwamba tangu nimetoa hizo hoja kuna mambo mengi nalilaumu sana kwa nini kwamba watu wa Tanzania, raia wa kawaida, maisha yetu tumeyasabili, yani tumewaachia wanasiasa kana kwamba wao ndio peke yao wanastahili au wana haki au wana uwezo wa kuleta mabadiliko katika nchi yetu, kwa mfano kupigania katiba. Na nikatoa lalamiko kubwa sana na nikaeleza madhara ya kuachia wanasiasa. Lakini baada ya kukaa sasa huku na kusikiliza mijadala huku Maria Space, naomba nikiri kweli kwamba vijana na watu wote wanaoingia katika space hii na kwa jinsi wanavyochangia, naanza kupata moyo tofauti kabisa sasa kwamba angalau space hii imekuwa ikichangia sana vijana kuanza kutambua wajibu wao katika nchi yao, kwamba nchi wao ndo wana wajibu mkubwa na Watanzania wote, wanawake na wanaume, manake nimekichangia huku. Kwa hiyo kwangu mimi nafarijika kwamba hii space imeanza kutoa mchango mkubwa kwa Watanzania kujenga taifa lao. Na kwa hiyo ni watie moyo, ni washukuru, ni wapongeze na niwatie shime wote wanaoingia humu kwa ajili ya kujifunza na kwa ajili ya kuchangia katika harakati za kuleta mabadiliko ya kweli ya kimfumo katika taifa letu. Sasa nikija kwenye swali la leo kwamba tutajengaje nguvu ya pamoja sisi ili kuweza hasa kuimarisha nguvu ya umma ambayo tunaamini kabisa kwamba bila nguvu ya umma, manake bila nguvu ya wananchi wote, bila umoja wa Tanzania wote, bila Watanzania wote hasa wale wanaoumizwa na hali halisi ya maisha yao, hatuwezi kupata mabadiliko ya kimfumo, mabadiliko ya kweli, kwa sababu kuna mabadiliko ya aina mbili. Kuna mabadiliko ambayo ni cosmetic au madogo ambayo hayabadili mfumo. Hayo hayatatusaidia kwa sababu tumeyaona. Tunaambiwa ukichagua kiongozi, labda mkienda kwenye uchaguzi kunabadilisha, mnabadilisha labda aliyokuwepo akaja mwingine, lakini mfumo kama uko vibaya, hata ukibadilisha watu inabidi watabadilika tu, lakini hakuna mabadiliko ya kweli yanayoweza kuwepo. Kwa hiyo mabadiliko ya kweli ambayo yanahitajika na ambayo yanahitaji nguvu ya umma ni yale mabadiliko yanayobadilisha mfumo na mifumo ya utawala toka hali moja, hali ambayo inakandamiza wananchi, kwenda hali ambayo wananchi wanakuwa ndio wenye mamlaka ya kweli na wanasimamia nchi yao, wanasimamia viongozi wao, wanajisimamia wenyewe, ili kila mmoja aweze kutenda wajibu wake katika nchi yake kwa ajili ya maendeleo ya nchi yake na ya wananchi wake wote. Kwa hiyo labda nianze kusema sasa ili nisichukue muda mwingi, ili kila mmoja wetu aweze kuchangia, sababu naamini kila mmoja wetu anayeingia humu ana mchango mkubwa katika topic ya leo. Labda nianze kwa kusema kwamba tunawezaje sasa kuendelea kuimarisha nguvu yetu, kuongeza idadi kubwa ya watu, Kwa sababu nguvu ya umma manake ni wingi wa watu na mawazo mazuri na watu ambao tutaweza mwisho wa siku tukakifikia kile tunachokitaka, kwamba kubadilisha mfumo, kuleta mabadiliko ya mfumo kwa ajili ya kuboresha maisha ya Watanzania wote. Mimi naamini katika kitu ambacho ulichonacho, kwa sababu hata katika Biblia wakati Yesu alikuwa anaongea na watu wake mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwamba unaweza kufanya nini, mtu anawezaje kubadilisha maisha yake, unaulizwa una nini, una nini ulichonacho ndo utakitumia kwa ajili ya kuanza au kuleta mabadiliko yoyote ambayo unataka. Sasa sisi hapa kama watu ambao tunaingia kwenye Maria Space kama sehemu ya Bunge la Wananchi, nadhani mbinu moja tunaweza kuitumia ni hii fursa. Kwangu mimi, tangu nimekuwa msikilizaji kwa karibu mwaka sasa, nimeiona Maria Space ikiwa ni kama chimbuko au chimbo la madini ya ufahamu, ya knowledge, ya kuweza kubadilisha mitizamo, ya kujenga ujasiri, ya kufanya mambo mengi ambayo wanaoingia wanaweza kubadilika kuwa sehemu ya waongoza harakati za kuleta mabadiliko ya kimfumo katika taifa letu. Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza ni kwamba ni lazima tuweze kuangalia ni kwa namna gani haya madini tunayopata katika huu ukumbi wa wananchi kupitia Maria Space tunaweza kuitumia kujenga umma mkubwa zaidi, kuimarisha huo umma ili tuweze kushiriki kwa pamoja kuleta mabadiliko hayo. Kwa hiyo nilikuwa ninajaribu kufikiria kwamba wote tunaoingia huku tuhakikishe kwamba hiyo elimu tunayoipata huku, hiyo hamasa tunayoipata huku, huo ujasiri tunaopata humu, tuutumie kwa ajili ya kuwajengea wengine ujasiri ambao tunakutana nao kwa namna mbalimbali. Lakini natoa mifano tunawezaje, kwa sababu hiyo ndo namna ili kila mmoja wetu aweze kuitumia. Kwa mfano mimi wakati nimekuwa nikisikiliza kila wakati ambapo nimepata muda wa kukaa angalau saa nzima, maanake sio kila siku naweza kuingia na kukaa. Kuna wakati mwingine kutokana na pilika zangu binafsi kama mtu mzima na mambo mengi ya kijamii ambayo unasonga nayo, naweza kuingia saa nzima nikaweza kusikiliza kwa muda wa saa nzima. Lakini nimejipa kwamba nikiingia saa nzima ni lazima nitoke na kitu, message, ujumbe ambao ninaupeleka kwa watu wengine ambao hawakupata fursa hiyo au waliopata lakini hawakuweza kuchukua ujumbe mkuu, waweze kusikiliza kupitia. Na ninaurusha ujumbe ule kupitia akaunti yangu ya Twitter. Ninaamini kwamba kila mmoja wetu aliyoko Twitter ina maana ana akaunti Twitter na ana wafuasi wake. Tuseme kwa mfano mtu ana follower wake 100 tu. Kama kila bunge, kila Maria Space kwa mfano zinakaa mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Alhamisi. Kama kila mmoja wetu anayeingia humu anasikiliza topiki na anasikiliza wenzake na anasikiliza, anapata jambo kubwa lililopatikana huko, akaweza kuandika baada ya au akiwa huko kwenye kikao kikiwa kinaendelea, yani mijadala ikiwa inaendelea, akaweza kuandika ujumbe wake mmoja, na kabla ya kikao hicho kuisha akaweza kuandika jumbe mbili muhimu ambazo atakuwa amezipata kwa siku ile, alizozielewa, zilizomvutia yeye, akaweza kuzirusha kupitia akaunti yake. Na kila mmoja wetu akiweza kuingia akaandika, akasikiliza na akatoka na jumbe mbili na akazirusha kupitia akaunti yake, ina maana kwamba kila mmoja wetu atakuwa amewafikishia wale followers wake jumbe mbili katika bunge moja kwa siku moja au kwa mkutano mmoja wa ili bunge letu wananchi. Kwa maana liko mara mbili kwa wiki, na maana mtu atakuwa ameandika jumbe 4. Tunaweza katika hali ya kawaida tukaona kwamba hilo jambo au hiyo action au kazi hiyo ambayo utakuwa umeifanya kwa umakini kuandika ujumbe mzuri kwamba haina maana. Lakini nataka kuambieni kwamba hakuna silaha nzuri ya kuleta mabadiliko na kuimarisha nguvu ya umma kama elimu. Mtu na kuelimika, usi undermine, yani usipuuze mchango wako wa yale maneno 30 utakayo yaweka katika hiyo akaunti yako. Inaweza ukiweza hata ukiweza kuja kujumlisha kwa mwaka mzima, unaweza kukuta umeelimisha watu wengi, lakini umevutia watu wengi pia sana kujiunga, kuanzisha ambao walikuwa labda nje ya Maria Space, wataambiwa na wenzako kwamba unataka kujifunza jambo, ukitaka kujua mambo ya nchi yako, ukitaka kuamka kuwa sehemu ya watu wa nchi yako ambao wanapigania mabadiliko ya kweli nchi yako, jiunga akaunti ya Twitter, jiunge Twitter, achana na wapi, achana na wapi, jiunge. Au fuatilia ukiwa kwenye sehemu zingine. Kwa mfano wewe uko una akaunti yoyote, lakini unaweza kuingia YouTube na wana connect, au unaweza kuingia Facebook, unaweza kuconnect. Fuatilia, itakusaidia. Mimi naamini katika hilo kwa sababu popote katika mabadiliko ya dunia yaliyoletwa ya kimfumo, wananchi waliweza kuelimishana kwa namna mbalimbali. Na zama hizi za teknolojia ya habari mkononi, tunaweza kuimarisha zaidi kama kila mmoja wetu atachukua nafasi yake. Kiongozi wetu Shangazi Power Maria ametumia wajibu wake na anafanya kila analoweza kila siku kuhakikisha kwamba anafikia watu wengi na Maria Space inafikia watu wengi na anabuni vitu vingi. Lakini nataka kwamba wote tujibe wajibu, wote tusimame kama anavyosimama Maria, kwa sababu Tanzania ni yetu wote. Na kwa hiyo kila mmoja wetu akiona ana wajibu, ndipo tutaweza kuijenga Tanzania ambayo itaweza kuwa na nguvu ya umma inayoweza kuleta mabadiliko ambayo tunayatarajia. Tusipuuze chochote tunachokipata humu. Humu tunapopata kwenye hili bunge la Maria Space ni almasi, ni dhahabu, lakini tusibaki nayo wenyewe kwamba ni mtu, ni sisi mmoja mmoja tu tunayejua. Tujaribu kuisambaza. Namna ya pili ambayo tunaweza kuisambaza ni kwamba sisi wote tunaishi katika jamii yetu. Kuna siku nilipopendekeza kwamba hili bunge letu linafanyika usiku, ni kweli, lakini katika familia yako uko peke yako, pengine hauko peke yako. Hata kama kuna mtu mmoja mnaishi watu wawili, kama uko nyumba ya kupanga, jaribu kushawishi wenzako kwamba jamani, katika siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi kuna kitu kikubwa kinagusa maisha yetu, twendeni tuweze kukisikiliza. Wewe uliotoa bando, halitaongezeka bando lako kwa kuwa kazi hiyo, amini Maria Space itakuwa mjadala utakuwa inasikilizwa na watu wengi walioko katika nyumba unayopanga au katika familia yako wako watu wawili watatu. Hata kama ni watoto wasikilize, kuna kitu watajifunza. Hata kama ni wazee wasikilize, kuna kitu watajifunza. Kwa kufanya hivyo, mimi nafikiri tutakuwa tunaimarisha mshikamano wetu, lakini tunaimarisha hicho tunachokihitaji kama nguvu ya umma kwa ajili ya kuweza kupigania mabadiliko ya kimfumo ambayo yatabadilisha nchi yetu kuweza kupata kile tunachohitaji, kwa mfano kama katiba mpya, na katiba mpya ambayo ni bora zaidi, ambayo itawasaidia wote. Maanake jana nilisema, jana sio wote aliingia kwenye space ambayo tulikuwepo na kiongozi Maria na shangazi Maria, lakini tulisema kwamba walioko kwenye upande wa kupata ambao wamenufaika kufuru katika mfumo huu uliopo sasa ni watu wachache. Watu wanaweza kufikiria kwamba ni wakitaja CCM, mimi na huwa siamini kabisa kwamba wana CCM wote ambao wako milioni, walitajwa sijui ni milioni ngapi, wanazidi milioni 10. Siamini kwamba kila Mtanzania ambaye ni mwanachama wa CCM kwamba mfumo huu unamnufaisha au amenufaika kufuru. Kikundi kilichonufaika kufuru na rasilimali za nchi hii na kodi za wananchi ni kikundi kidogo cha watu wachache. Sasa hao wanachama wa CCM wengi wakiweza kujua kushiriki pia katika hii mijadala, na wenyewe watatambua kwamba kwa nini wanaishi, kwa sababu inapokuwa kwenye kijiji kwa mfano hakuna maji, Kama pale kwenye kijiji hamna maji, kuna watu wa chama cha vyama vyote vya siasa wanakuwa wapo, wananchi wasio na vyama wapo. Kwa hiyo kama yale maji hayapo ni tatizo, ina maana watu wote wa eneo hilo bila kujali vyama vyao vya siasa, ana chama cha siasa anachokipenda au amejiunga, wote wanapata yale matatizo. Kama hamna umeme, wote wanayo matatizo. Kama kuna matatizo mengine yote ambayo yanatokana na nchi kutokuwa na katiba, mambo ya kuumizwa, mambo ya kufanya nini, mambo ya kukosa elimu bora, mambo ya kukosa, vyote hivyo yanaumiza watu wote walio ambao ni chama chao kiko madarakani na wasio na chama madarakani na ambao hawana vyama vya siasa, wote wanaumia. Kwa hiyo tunapoelimishana wote kwamba ni kwa nini nchi yetu inahitaji mabadiliko ya kimfumo, na hayo mabadiliko, kwamba mabadiliko ya kimfumo yatatokana na sisi kama nchi yetu itaweza kuandika katiba mpya, wataweza kuelewa, na kwa hiyo tutajenga umma mpana, umma mkubwa wenye uelewa ambao utaweza kufanya kazi hii ikaenda mbele na wote tukaelewana. Mwisho wa siku hata wale wanaonufaika wataona kweli hatuhitaji kunufaika wachache, hebu tukubali mfumo uweze kubadilika. Ndivyo ninavyoamini mimi kwamba ni lazima tujenge, kila mmoja wetu ambaye ana fursa kupitia Maria Space, tunaweza katika muda si mrefu tukaweza kufanya kazi kubwa sana ya kuleta mabadiliko makubwa, watu wengi wakaelewa na wakachukua hatua, wakajiunga kuwa sehemu ya umma unaopigania mabadiliko ya kimfumo. Lakini kwa tahadhari ambayo mtu yoyote anayepigania mabadiliko ya kimfumo huwa anajiepusha na vitu vifuatavyo. Kimoja kabisa ni lugha. Ni lazima ukiwa mtu unayepigania mabadiliko uepuke kutumia lugha chafu, kwa sababu lugha chafu haishawishi. Inatakiwa utumie lugha ambayo ya ustaarabu, kwa sababu binadamu ni binadamu. Hakuna binadamu anayependa kulinganishwa na mnyama au kupewa matusi yasiyo ya muhimu. Unaweza ukatoa hoja kwa kutumia lugha safi na watu wakakuelewa na ikapendeza na ukawa salama. Habari za kutumia lugha za matusi kama watu tunaopigania mabadiliko ya kimfumo, kila mmoja wetu ajaribu kuyaepuka. Na hata katika bunge hili la Maria Space tuhakikishe tunatumia lugha ya ustaarabu, ili hata kama historia yetu itaandikwa kwa namna tuendako kwamba tutakuwa tumechangia mabadiliko ya mfumo, hata wajukuu zetu, hata vilembo vyetu vitakavyosikiliza lugha ambayo tulikuwa tunaitumia waweze kusema kweli hawa walikuwa askari waliofundishwa na walioelimishwa, kwa sababu katika familia zetu hatufundishwi kupigania kitu kwa kutumia lugha chafu. Tutumia lugha ya kistaarabu, tumia hoja, mtu aweze kuona kwamba hii ni hoja, kesha nishinda kwa hoja. Kama tumia data, yani hapo ndio nilikuwa nakuja tena kwa cha pili. Cha pili ni lazima uhakikishe unapotoa hoja, itoe hoja yako kwa kutumia facts ambazo ni true, za ukweli. Kama una facts ya ukweli usitumie data za uongo au una uhakika nacho. Kama una uhakika nacho, sema labda naenda kufanyia, lakini nahisi kuna hiki nitakifanyia utafiti, kwa sababu unapotumia facts za ukweli, iwe ni picha utatumia ni ya ukweli, sio ya kukuku, sio ya kwenda kutengeneza. Kama ni takwimu kwamba kulikuwa fedha hizi za CAG zimetoka, ni kweli kuna data hiyo. Kama kuna wizi mwingine umeonekana mahali, ni huo. Tumia data, tumia data za ukweli na usimamie kitu cha ukweli. Lakini cha pili, sisi wenyewe, cha tatu, sisi wenyewe kama wapigania masuala ya kubadilika kwa mfumo, popote pale ulipo, iwe ni kwenye eneo lako, iwe katika mtaa wako, iwe katika ofisi yoyote uliopo wewe, iwe uko kwenye siasa, uko kwenye ofisi ya umma, iwe uko kwenye shirika lisilo la kiserikali, uwe wewe ni mtu wa uongozi katika serikali ya mtaa, uwe popote ulipo, uwe ni epuka kujihusisha na mambo machafu, hata hasa upatikanaji wa hela za uchafu, za wizi, za rushwa, za udanganyifu, ili unapozungumza watu wazungumze ukiwa msafi. Nimesema unaepuka lugha chafu, unaepuka fedha chafu, Unaepuka vitendo vichafu. Kuna wengine ambao sasa wanajihusisha tena na vitu vingine vile vichafu na uchafu, mambo ya uchafu, mambo ya mnaelewa nikisema machafu, machafu ya kibinadamu, kujihusisha si wengine ni watabaka, si yani vitu vichafu uepukane navyo, ili kwa sababu mtu anayepigania mabadiliko na mabadiliko ya kimfumo ana maadui wengi. Ukishakuwa na uchafu, labda lugha chafu, ukawa wewe ni sehemu ya mwizi, yaani kama hapo uliwahi kuwa kiongozi labda nini, ukawa wewe ulikwapua pesa, oh, sijui ukawa ni mtu una violence, unapiga watu, oh, sijui ni mlevi wa kutupa wewe, sijui nini, yaani umehusishwa ni vitu vya hovyo, tayari unakuwa wewe una integrity, una uadilifu, una udhu ambao watu watasema hapa tuna mtu wa tofauti. Kwa sababu unapopigania mabadiliko ni lazima uwe mtu ambaye unaonekana wa tofauti, mtu ambaye umeimarika, una utu na una utu unaozungumza, sio wa kuzungumza, unaozungumza wenyewe. Mtu anasema hapa kuna mtu ambaye anapigania vitu, kuna mtu amesimama kama binadamu. Kama tungempata mtu huyu, eneo hili lingebadilika. Tungempata mtu huyu akisimama, hata eneo letu hapa litabadilika. Tukiwa namna hiyo, ndio tunaweza kujenga nguvu ya umma ambayo inaweza watu wakariga, watu wakakusikiliza. Hata watu ambao wengine wanaweza kuingia Maria Space kwa hata bila kwa namba zao au hata kwa kificho, kwa sababu Maria Space inaweza kuingiwa, sijui Maria, dada kiongozi Maria, Shangazi Maria pale utatueleza baadaye, utatuambia kwamba space hii inaweza kuchukua maximum watu wangapi, kwa sababu mimi naamini kwamba tukiweka mikakati hii ninayozungumza na wengine wana mawazo makubwa na mazuri kuliko mimi, naamini kwa sababu naamini vijana wana akili nzuri na mawazo mazuri kuliko mimi, kwa sababu najua unapozeeka na akili na yenyewe inazeeka, lakini naamini kabisa kwamba tunaweza kama kila mmoja wetu atajiconduct kwa namna ambayo amejitransform na yeye, kwa sababu we have to transform ourselves and each of us has to transform.
Ndio. Ndio.
Awe kweli aonekane huyu ni mpambanaji anayetaka kuleta mabadiliko ya kimfumo katika nchi hii, kwamba tusihusishwe na jambo lolote ambalo mtu atakuona una integrity. Kama wote tutasimama na kutumia mikakati hii, space tunaweza kuijaza hata kama inahitaji watu mamilioni, kwa sababu watu wataona hapa ndo sehemu ambayo tunaweza kupata hoja na tunaweza kuipata kutoka watu wana integrity, watu ambao wanatumia utafiti kuzungumza, wanazungumza kwa hoja. Huwezi kumpinga mtu kama ana hoja, hoja ambayo ina mashiko, ina data za kusupport, huyo huwezi kumpinga. Na lugha anayoitumia ni lugha ya ufasaha, hatukani mtu, anakwenda yani utapata watu wengi. Na tunapoendelea space kama hizi kupata watu wengi, naamini kabisa kwamba mabadiliko ya nchi hii yatakuja muda kwa haraka kuliko wakati mwingine wote katika historia yetu. Na mimi naamini mabadiliko ni lazima yaletwe na watu wachache ambao wamejipanga vizuri na kwa ufasaha na kwa uadilifu na kwa kufikiri na kwa kujiongeza kwa namna yoyote ile. Na kadri tunapokuwa tunaongea kwa lugha nzuri na data, hata maadui wanapungua, kwa sababu na wenyewe hata wale ambao tayari wananufaika wataona hata lazima tunufaike wote. Kama tunaweza kujenga taifa letu lenye watu waadilifu namna hii, lenye watu wanaozungumza vizuri hivi, watu wanaopangua hoja, wanao criticize kwa uadilifu na kwa hoja namna hii, lazima tuwe na taifa la namna hii. Hata wanafunzi watajiunga humu na space nyingine za aina Maria, kutakuwa na Maria Space several, wataziita majina yao, lakini itakuwa Maria Space imetengeneza chimbuko la mabadiliko ya utu, mabadiliko ya tabia zetu, mabadiliko ya mifumo yetu na kujenga mfumo mpya kabisa kwa Watanzania. Kwa sababu mimi naona tunahitaji mabadiliko makubwa katika kila kona. Napozungumza katiba mpya, nilikuwa naona kwamba itakuwa na mwanya ambao tutaanza kulijenga taifa letu kwa upya kabisa. Ili taifa tunahitaji kulifumua liwe taifa lenye utu. Taifa letu lilipofika, jamani, nataka kuambieni ni kama vile hakuna binadamu, yani wote tumejibadilisha kuwa wanyama. Sijui kama ni mimi tu naiona, sina, yani sijui kama ni mimi tu naona au sijui kama labda akili yangu sio nzuri, lakini naona kama taifa Taifa letu tuko vibaya. Kama taifa tuko vibaya. We need to transform this country to become our country, our great nation we used to know. Kwa hiyo niseme wote tuna kazi na nafasi za kusaidia kila mmoja akiamua kweli afanye. Nimesema hivi, tunaweza kutumia nafasi zetu kwenye Twitter, kwenye akaunti zetu, tunaweza tukatumia kama Jumatatu kwa mfano, leo Alhamisi tunapozungumza hapa, ikifika Jumatatu knowledge ambayo tumeipata hapa au tumeipitisha kwenye akaunti yetu, lakini tumeipitisha kwa watu wachache ambao hawakuwa hapo nyumbani kwetu kusikiliza wakati tuko hewani, lakini yale yote tuliyopata kwa wenzetu tunayasambaza. Tunakutana wababa kwa mfano, huwa wanakutana sehemu, wanakutana wababa wengine, iwe ni kwenye starehe, kunywa au kuzungumza mazungumzo. Wamama nao wanakuwa hata sokoni, wanakuwa popote, tunakutana. Lazima tunakutana mtu mmoja, wawili, watatu. Kama tuanzia leo mpaka juma ngapi? Mpaka Jumatatu, mimi na uhakika siwezi kushindwa kukutana na watu wanne, na huwa nafanya hivyo, na share nao, jamani, kuna jambo hili na hili. Lakini mbona hivi? Mnajadiliana, watu unawapa kwa lugha nzuri. Kama una smartphone jiunge, utaweza kunini kusikiliza kitu. Watu wanabadilika, watu wanataka kusikiliza habari za maana. Tuondoe taifa letu kwenye kufikiria kwamba taifa hili ni michezo wa mpira tu. Wakati mtu hapo kwenye mtaa wake ajui kwamba kuna vitu vimetokea vibaya, kuna pesa imekuja haijulikani ilienda wapi, kuna matatizo yapo ambayo angeweza kushirikiana hata bila fedha ya serikali wakaitatua, au fedha ya serikali ikaja wakaisimamia. Yaani tujenge Tanzania mpya kwa kuanzia hapa Maria Space. Watu tuweze kuiga, na mimi naamini tunaweza kufanya hivyo, ni commitment yetu. Hatuwezi kuleta mabadiliko kama sisi wenyewe hatujabadilika. Kubadilika manake ni kubadilika kwamba ulicho nacho ni lazima mwingine akifahamu. Na nimeshatoa hizo mbinu, na wengine wenzangu wanaweza kutoa mbinu mbalimbali jinsi gani watakavyofanya. Lakini nimetoa kimsingi pia kwamba kama unataka kuwa mtu wa mabadiliko na kushiriki katika mabadiliko ili kujenga mshikamano wetu na umoja wetu uwe na umepunguza maadui wa kutushambulia, na tuonekane kama kweli ni movement ya kujenga Tanzania imara, ya kuleta mabadiliko ya kweli. Ni lazima sisi kila mmoja wetu ajibadilishe pala. Kila mmoja ana shida yake, kila mmoja anaweza kuwa ana tatizo lake, lakini tuanze kujiquestion na tuanze kutekeleza ili tuweze kufanya kuijenga Tanzania yetu. Nirudie jambo moja niseme, ujasiri wa mtu wa kuweza kufanya jambo lolote na kushiriki katika jambo lolote la kuleta mabadiliko katika eneo lake unatokana na ye mwenyewe kwanza alivyo, anaamini katika watu wengine kwamba kuwepo kwake yeye hakutoshelezi maisha yake mpaka wawepo watu wengine kama yeye na ambao wanaishi maisha ya amani, ya furaha. Kwa hiyo hata kama yeye atakuwa ni tajiri wa aina gani, yani ni tajiri kufuru namna gani, bila watu wengine huo utajiri wake hauna thamani kubwa, kwa sababu wote tunaishi maisha fulani ya miaka fulani. Lakini kama wengine wanaishi maisha ambayo ni mabaya, hata huo utajiri wake hawezi kufurahia, kwa sababu atakuwa na hofu, wakijua na utajiri wanaweza kufanya nini. Lakini kama wote kila mmoja ana maisha mazuri, tutakuwa tumejenga maisha mazuri na ya furaha, na walioko kwenye uongozi watajua wanafanya kazi kwa wajibu wa wananchi, watafanya vizuri, na mtu akiona amekosea ataondoka atasema jamani, samanini, naomba mwingine achukue, labda anaweza. Kwa hiyo la mwisho nataka kusema, ili mtu aweze kushiriki vizuri katika kuwa sehemu ya kuleta mabadiliko, ni maana yake kujenga nguvu ya pamoja. Ni lazima kila wakati tujaribu kujielimisha. Ndugu zangu wa Tanzania, tuna shida moja. Mtu ukimwekea hata pesa kwenye bahasha, anaweza kama kuna maandishi, yani kwa mfano ukimwekea kwenye kitabu hivi, ukiweka huko hela, ukimpa kitabu, unaweza ukakaa kama kwa mwezi hivi, ukienda kurudi unaweza kukuta ile pesa haijachukuliwa, kwa sababu hatuna tabia ya kusoma. Hata ukiandika kitu tu ambacho hata kwenye siku hizi tunaandika kwenye WhatsApp na nini, ukiandika sentensi ndefu watu hawasomi. Lakini huwezi kuelimika kama hujielimishi.
Unaweza kujielimisha hata kwa kununua gazeti, unaweza kujielimisha kwa kuingia Maria Space, unaweza kujielimisha kwa kusikiliza, kusoma vitu. Tuondokane na vile kusikiliza vitu vya starehe tu, tuwe na seriousness ya kuhoji vitu vya taifa letu. Kwa nini hiki? Tujue sheria hizi. Ukisikia zimepitishwa, nenda kaziangalie. Hii sheria imepitishwa, hata kama haikuhusu wewe. Sheria ya habari imepitishwa. Hivi wanahabari huwa wanasambaza habari. Sheria imesemaje kuhusu kuandika habari? Ukisikia sheria leo, nilikuwa nasikiliza kwenye nani, maanake jana sikuweza kusikiliza live habari ya wafanyabiashara wa Kariakoo. Lakini angalia walivyoweza kupushi, wamepushi sheria zibadilike. Lakini kichwa cha msingi itakuwa watu wa Kariakoo wana uhusiano gani na mimi? Mimi wana uhusiano na mimi, mimi sina biashara nafanya, lakini maharage yakipanda bei, mimi nakula maharage, si lazima nimeumizwa. Haya, nguo ikipanda bei, kama nataka kununulia mjukuu wangu, manake nitabidi nitafute hela kubwa zaidi. Kama ninahitaji shuka, ni lazima, kama sina, kama bei yao itaendelea kuwa kubwa ya wafanyabiashara inanihusu. Kwa hiyo wafanyabiashara wa Kariakoo matatizo yao yananihusu. Sasa je, Watanzania wote wanajua kwamba wafanyabiashara pale alipo bei ikipanda inawahusu? Kwa sababu kama inawahusu, ina maana watu wa Kariakoo walipogoma, basi na sisi pengine tulikuwa wengi wetu tuwe kule Kariakoo tumekaa. Lakini ukipita pale sikuona zaidi ya hao watu wa kawaida wa Kariakoo walikuwepo. Nilikuwa nategemea Watanzania wengi wangeenda kufanya sitting nao kwenye vile vyumba, wawe wengi, kwa sababu matatizo yao ni matatizo yetu. Yaani sisi Watanzania, nachotaka kusema jamani hapa ni kwamba sisi tunaosikilizia huku Maria Space, ukiona mtu mwingine, kwa mfano mtu wa Loliondo anasema ardhi, kama uko karibu hapo Loliondo, usifikirie ni yeye tu, hiyo ardhi inakuhusu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu inapokuwa shida yake ni itakuja ni kwako. Ukiona mwanaharakati labda sijui amefuatiliwa anafanya nini, ujue ni shida yako, kwa sababu alikuwa anatetea shida yako. Simama, tafuta namna yoyote ambayo na wewe utamsaidia apata afueni. Piga kelele, andika hoja, andika simu, jamani mwenzetu huku amepata shida. Sio unabaki huku ukiwa kama kindege joni. Oh, shauri yake huyo anazungumza sana, sio anatafuta umaarufu. Hivi umaarufu unaliwa? Kwa sababu mimi siamini kama umaarufu unaliwa, unless kama wala anataka kuwa maarufu alafu wakatumia hiyo nafasi kupata space ya siasa. Lakini kwa mfano niseme Shangazi Power Maria amehangaika na sisi hivi, ile kuhangaika hivyo, ana huo umaarufu anakula, yani unakuwa pesa unakula au unakuwa chakula au hii pesa, lakini anafanya vile kwa sababu anaamini katika haki za watu, katika haki za watu. Na wewe ukifanya hivyo unaamini katika haki za watu, ina maana ukimsikia mtu mwingine amefanyiwa kibaya au anatakiwa kufanyiwa kibaya, utainuka kwa sababu unaamini kwamba huyu mtu alikuwa anatetea watu wengine. Kwa hiyo huyu mtu na yeye lazima tumtetee. Tukienda namna hiyo, tutakuwa tumejenga nguvu ya pamoja yenye nguvu na ya uhakika na ambayo itavutia vizazi vingine na watu wengine, wazee kwa vijana, kushiriki katika kujenga nguvu ya pamoja katika kuleta mabadiliko ya kweli ya kimfumo na ya kivitendo na ya kitabia na ya mienendo yetu hapa Tanzania. Nilikuwa naomba kama ninaweza kumalizia, lakini manake nikiongea nisio nikaongea sana, lakini nasema ndugu zangu, si wengine tumekuwa umri mkubwa.
Ndio. Ndio.
Mimi naamini katika vijana, tusidanganywe na fedha ndogo. Nikiwaambia historia yangu hapa mtaani kwangu hapa, wakati miaka ya 2000, kuanzia ile miaka ya 2005 kwenda karibu na 2010, eneo la mtaani kwetu hapa, viongozi wa mtaa waliuza eneo letu, nini inaitwa ofisi yetu ya serikali mtaa, ambao tulifaitia wananchi wenyewe tukajenga, na hata kiwanja tuliomba wenyewe. Hicho kilikuwa kinatolewaga na National House, walikuwa wanajenga zile nyumba za nani hapa zilizokuja kuuziwa hapa Kimanga. Sasa wakawauziana hao viongozi, wakamuuzia muuza mafuta ambaye anajenga kituo cha mafuta. Mimi kuja kwa Maki naona kule kunaanza kubadilika. Jamani, inakuwaje? Wanaanza kuchukua kiwanja kingine, ili ndio huyo mtu alikuwa ameahidi kwamba angejenga hapo, angewajengea wananchi hapo nani hicho kituo, hiyo ofisi yetu ya polisi ya nani ya ofisi ya mtaa.
Lakini mimi nikaona inakuwaje, kwa nini ofisi ya serikali ya mtaa iletwe huku mtaani tena kichukuliwe kiwanja cha michezo cha watoto, cha watu kuchezea, na kile kimekwendaje? Kafanya uchunguzi kakuta actually kimeshauzwa na rais wakati huo, Rais Mkapa alikuwa amesha kisaini kama sehemu ya uwekezaji. Tukaanza kufight. Ilikuwa hatari ya maisha. Tukafight. Sasa kuna ambao wameshakula hiyo pesa ni viongozi na sisi wachache ambao tunapigania. Tumepambana, tumejilipia nauli wana mtaa wachache kwenda Dodoma, kwenda kumfuata waziri wa ardhi atusaidie, atuambie ni kwa nini kiwanja chetu kiwe kimeuzwa. Sasa hatukujua kwamba kilikuwa kimesha geuzwa kuwa sehemu ya uwekezaji, yani kuwa sehemu ya kujengwa kituo cha mafuta. Lakini bahati nzuri tulifanya uchunguzi na tukapata tip kwamba sasa hivi hicho kiwanja, waziri alikuja hapo, alikuja kutembelea hapa mtaani kwetu, akaja kuangalia na sehemu zingine ambazo zimefanya nini, zimevamiwa. Lakini baadaye tulipata tip kwa namna fulani, hiyo sitaki kusema kwa sababu sitaki kumuingiza matatani, huyo waziri alishastaafu. Tukapata hiyo taarifa kwamba hicho kiwanja kilikuwa kimeshakuwa mikononi mwa rais. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anaweza kubadilisha kile kiwanja kirudi kisiwe tena sehemu ya uwekezaji ni rais. Nilipopata hiyo tip huku mtaani sasa, katika kuendelea kupigana, maana nilishaandika story, nimeandika makala, nimefanya nini, havijafanyi kazi. Yaani wa viongozi wale wanakuja, wamekuja mtaani hapa kwetu, wameitisha mkutano, ni kama huna ujasiri wa kutosha na Mungu anakusimamia, unashambuliwa na viongozi wako wa serikali, na wewe una serikali, huna hata ulinzi wa aina yoyote, kwamba wewe ndio unaleta vurumai, wewe sijui ni chama gani, unatajwa vyama vyote. Halafu huku huyo muuza mafuta anataka kufungua kituo cha mafuta, anatafuta kwa kila namna, au akuue au ukubali pesa zake. Kulikuwa na hongo ya shilingi milioni 120. Katika maisha yangu mimi ilikuwa sijawahi kushika hata milioni 5. Wakati huo naambiwa mimi nitapewa milioni 120 ikiruhusu kwamba kile kiwanja kiende. Lakini nilisema sitakunywa hata maji ya mtu, hata maji, acha mamilioni. Nilifight ile kesi, nikahakikisha sasa itatokaje baada ya kupata hiyo tip kwamba kiwanja kimeshapigwa, kimeshafika kwa rais na kusainiwa. Nilitumia taaluma yangu. Ndipo napoambia watu taaluma inasaidia. Nilipoingia kwenye taaluma nikaanza kufikiria story. Nilishaandika makala mengi, nilishaandika kuhusiana hichi kiwanja, nilisha kwenda mpaka kwenye mkutano na mkuu wa mkoa, wakaniambia nitahamishwa wilaya kwa sababu nimekuwa mtu nasumbua sana. Mimi ni mpinzani, lakini mpinzani ambayo ni mbaya, nasumbua sana watu. Kumbe fole nzima hiyo ilikuwa imekula hiyo hela. Sasa ilipokuja hiyo, nilipopata hiyo tip kwamba kiwanja kiko kwa rais, mimi nilikuwa namwamini Mkapa kwa sababu alikuwa anasoma nini? Anasoma magazeti na habari ya jamhuri, hawezi kukubali kitu hichi. Sasa kufikiria nitaandika story gani ambayo itakuchukua nafasi iwe story, yani kuitoa story ya mtaa iwe story ya taifa. How will I make it a national issue? Hiyo issue yetu ya kijiji cha mtaa. Nilikaa wiki nzima ninawaza. Unajua hakuna kazi ndogo, watu wanafikia uandishi ni mdogo wa kweli wa kuleta mabadiliko. Niliwaza hii story niandikeje iweze kuwa ni story ipi sasa? Maanake nishaandika kiwanja kimechukuliwa nini, sijaona action. Yaani siku moja usiku ikaja akilini. Unajua kitu kikiwazia kwa nia njema, Mungu anaweza kuletea njia. Yaani usiku wa manane nimeiona bendera ya taifa. Nikainuka pap, nikakumbuka yes, pale kwenye kile kiwanja kuna bendera ya taifa huwa inapepea kila asubuhi, kwa sababu ilikuwa ni ofisi tayari ya mtaa inapepea. Yaani nilivyoamka asubuhi, cha kwanza nilimpigia rafiki yangu mpiga picha Lea Samike, kamwambia Lea Samike, popote ulipo chukua usafiri wowote utakuleta hapa, ni njoo hapa saa 4 kamili, kuna kazi muhimu sana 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 nataka unisaidie. Akafika hiyo saa 4. Bahati nzuri bendera ya taifa kwenye hiyo ofisi yetu ya serikali mtaa imeshapandishwa juu, inapepea inapepea. Nikamwambia naomba upige picha nzuri bendera hii ikiwa inapepea na ulipate na hilo jengo. Akapata ile picha. Nikamwambia nena haraka kanisafishie niletee kopi nyingi. Akaleta, nikamlipa.
Mimi nikakaa sasa kuandika story. Story ni nini? Kwangu mimi nilichukua ile bendera ya taifa kama story na nikaifanya caption story. Nikaandika hivi: bendera hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayopepea katika jengo hili la serikali ya mtaa kiwanja namba fulani, nikataja namba ya kiwanja chetu ambacho imejengwa hilo jengo ya serikali ya mtaa Kimanga Darajani, itashushwa. Yaani bendera ya Jamhuri ya Muungano itashushwa na itapandishwa bendera ya muuza mafuta. Sikumtaja kwa sababu ya kuepuka nini? Defamation. Hii itakuwa sio aibu na fedhea kwa wananchi 11,000 wa mtaa wa Kimanga Darajani, bali itakuwa ni aibu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na raia wake wote. Ikawa story imeisha. Kwenye caption story nikatumia gharama zangu. Nikatumia gharama zangu. Kesho yake, sio siku hiyo, sio siku hiyo picha imepigwa, maana yake imeenda kupigwa mpaka isafishwe, mpaka niandike story nzuri, kufikiria story iweje, siku ile iliisha. Kesho yake asubuhi nimeshaandika ile caption. Ungenikuta nikikimbia chumba cha habari hadi chumba cha habari. Nikapeleka, nikaanza na vile vyombo vya habari vya serikali, Daily News, nini, Uhuru, vyombo vya hivi vya binafsi. Kesho yake ilitoka front page picha ile caption story, magazeti matano front page. Mkapa alikuwa anasoma magazeti, na kuambia baada ya kusoma faili liliitishwa la kile kiwanja na hati ikafutwa, na hati ikafutwa, na ukawa mwisho wa watu wa mtaani kwetu viongozi kuninyanyasa, kwa sababu baada ya kuona imefutwa, mmoja alinifuata, alikuwa diwani, na pia siwezi kuwa sehemu ya wezi, na maisha yangu sio kwa ajili ya kugombea nafasi za uongozi ambazo wengi wenu, yani kwa mfano wewe unakumbuka wewe kwenye mkutano wa hadhara ulisema mimi ni adui mkubwa wa mtaa. Niambia sikujua una nguvu kubwa ya kuweza mpaka na, nikamwambia naomba uondoke tena ukaa hapa na kuitia polisi. Kwa hiyo nikaendelea na maisha yangu. Point imetoa mfano kwa sababu gani jamani? Nasema hivi, tukisimama kwa uadilifu na tukatumia taaluma zetu na tukatumia fursa zetu kupigania mambo mazuri kwa ajili ya mabadiliko, iwe ni la kitaifa, iwe ni la nini, nchi hii itabadilika. Itakuwa ni nchi yetu wote na wote tutanufaika nayo. Ninaamini itawezekana, na kama kila mmoja wetu hapa space atachukua nafasi yake.